Habari za saizi bwana, nadhani ni wakati mzuri leo, siku ya weekend. Kama huwa nasema kwamba siku ya weekend ni siku ambayo ni kupumzika kwa vijana wao, ni muda wa kujirusha na nini, lakini sisi wazee huwa tumekaa sehemu, tumekunywa kahawa, pumzika chini ya mti kama hivi, tukitafakari na kuangalia jinsi gani ambavyo dunia hii inavyokwenda na tufanye nini tuweze kuweza kurekebisha mambo kadhaa kadhaa nchi yetu Tanzania hii na mambo mengi. Sasa kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yanatokea katika dunia. Kuna vita sehemu mbalimbali, kuna majanga mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu ametupa baraka kubwa sana sisi kama Watanzania. Ni nchi ambayo kwa kweli imekuwa na amani na hata majanga majanga mengi yamepungua. Sasa itakuwa ni ukosefu wa fadhila kumshukuru Mungu kwanza kwa kutujalia nchi kama Tanzania kuwa na amani na utulivu, lakini lazima twende extraordinary. Extraordinary maanake ni kwamba twende au extra mile vile vile, tuangalie nini tumefanya, nini zaidi, tumenufaika nini na amani yetu, tunanufaika nini na vita vya watu wengine, kama nchi tunafanya nini? Ukweli ni kwamba nilikuwa nasikitika sana kuona kwamba nchi nyingi za Afrika, tunategemea vitu ambavyo ni vidogo sana, ambavyo hata sisi pamoja na udhaifu wetu na umaskini wetu, as the third world countries tungeweza kuafford kuwa navyo, alafu katika wakati huu ambapo dunia imekumbwa na inflation, kuna uhaba mafuta, bei zimepanda za bidhaa. Sisi huu ndio ulikuwa wakati sisi wa Afrika kutengeneza pesa. Guys, I don't understand leaders and African leaders wanatupeleka wapi sisi nchi za Afrika. Kuna wakati niliwahi kusema kwamba kama viongozi wetu wengi wa Afrika wangekuwa smart na wangeweza kutumia utawala wao vizuri, basi leo hii sisi ndio tungekuwa paradise. Na huwa nasikitika sana ninavyoona kwamba kuna vijana wengi wa Afrika wanakufa katika maji waki hama nchi zao, ile sema yani illegal migrants, kwenda kutafuta makazi nje ya nchi. Wengine wanasema they're going to find a good pasture, umeona kwa malisho. Kumbe Afrika kama tungekuwa na marais ambao wangetulia na wangeweza kujua umuhimu wa kuwa na Afrika na kuweza kuungana pamoja kutengeneza ajenda ya Afrika, leo hii Afrika kama Afrika tungeweza kucompete na Arabian au Arabic countries, Europeans, Americans na Asians, kwa sababu tuna kila kitu ambacho kama Waafrika au kama binadamu anatakiwa wawe nacho, kama ni resources kuweza kutengeneza pesa, kutengeneza kila kitu ambacho leo hii tungekuwa wakubwa sana. Tungekuwa ni moja kati ya nasema kwamba ni giants katika mabara yale kadhaa ambayo duniani yapo, Europeans, American, Asians, umeona, na mabara mengine, kwamba tungekuwa ni sisi ni magiants. Lakini makosa makubwa ambayo yalifanywa na viongozi wengi wa Afrika, ubinafsi, rushwa, roho mbaya, kutokuwa na mapenzi ya kweli, ndio mpaka leo hii imepelekea kwamba Tanzania inakuwa miongoni mwa nchi ambazo ziko affected na hiyo sera za Kiafrika. Na tumekuwa wapumbavu tu, tumekuwa wajinga tu, tunasapotiana. Leo hii akitokea rais wa labda Zimbabwe, rais labda wa Uganda, rais wa Kenya akafanya ujinga, basi huwezi kuona marais wa Afrika wanamkemea. Kwa sababu gani? Wanasema kwamba most of African leaders they are suffering the same diseases. Kwa hiyo ukiona kuna rais anakosea wa Zimbabwe na rais wa South Africa ama wa Kenya ama wa Tanzania, hawezi kumkosoa kwa sababu naye mwenyewe anaugua ugonjwa huo huo. Kwa hiyo anaogopa anapokimkemea mwenzake, kesho naye atafanya vipi? Sasa let's go back to our points. Ni kwamba wakati huu wa vita vya Russia na Ukraine, tumeona kuna bidhaa zimepanda bei. Tumeona ngano imepanda bei, ambayo ngano ni bidhaa ambayo inahitajika sana duniani katika matumizi ya kila siku, mikate na whatever. Sasa unajiuliza, Kwa mfano nchi kama Tanzania, yale mashamba ambayo yalikuwepo kule, sio sehemu za Mbulu, sio wapi huko, umeona mashamba, tuna mashamba mazuri kule ngano ambayo sasa hivi hayalimwi. Hivyo kwa mfano tungekuwa tuko serious katika kilimo, tukasema kwamba tukachagua basi sisi nchi yetu ya Tanzania tunataka tuwe nchi ya kilimo. Sisi tuwe nchi ya kilimo seriously. Tuache masuala sio viwanda, hivi viwanda vinakuja. Ukiona kilimo kikubwa kikubwa, automatically viwanda vitakuwa lazima vije, kwa sababu utakuwa una raw materials ambazo zinataka viwandani. Sawa. Sasa tukisema leo tuwe ni watu ambao ni watu ambao labda tunatoka tutengeneze Tanzania iwe labda nchi ya kilimo kwa mfano. Leo hii unaona kwa mfano kama kule duniani ngano imepungua. Sasa jiulize, leo hii Tanzania tungekuwa tuna export ngano tani ngapi? Na tungeweza kuingiza income ya shilingi ngapi ya pesa katika nchi ya Tanzania? Lakini tumekuwa labda na viongozi ambao labda walikuwa ni blinds kwenye mind zao, viongozi ambao wao wanataka labda kufanya vitu ambavyo hawawezi kuvifanya vikafanyikiwa, kwa sababu leo hii ukisema ni nchi ya kiwanda, itachukua miaka mingapi utengeneze bidhaa yako iwe na quality, iweze kucompete na bidhaa kutoka Uturuki, kutoka China, kutoka Ulaya. Lakini kilimo, bidhaa ambazo kwanza ni rahisi kuweza kuzitengeneza, lakini vile vile kila siku zinahitajika, na kuna nchi nyingine ambazo hazina hiyo hali ya hewa ama haiko favored kuweza kutengeneza kupata hizo nini za viwandani za kilimo. Lakini sasa tumeshindwa. Nikawa nawaza nikasema kwamba ili soko la ngano kwa miaka hii ambayo imekosekana kwa vita vya Ukraine na Urusi, kama tungekuwa serious basi sasa hivi Tanzania tungekuwa tuna export a lot of tons and then baadaye tunapata returns ya kupata USD na kuweza kupata I mean foreign currency na uchumi ukakua. Juzi nilikuwa naangalia projection ya kukua kwa uchumi kwa nchi mpaka 2023. Katika Afrika ameingia Nigeria, lakini tumeona Saudi Arabia, tumeona na India wamekuwa uchumi wao utakuwa kwa pasenti ya 7.3% kwa uchumi wao. Ina maana kwamba projection hiyo ni kwamba ni nchi ambazo zitakuwa uchumi wao kwa kasi kwa kuanzia mwaka huu mpaka kufika mwaka 2023. Maana ni kwamba wao wana export kuliko kuimport. Ukitaka uchumi wako ukue lazima uwe una export kuliko kuimport. Sasa Tanzania tungekuwa sasa tuna ngano nyingi tumelima, eh? Sasa hivi kuna swala zima la mafuta. Mafuta sasa hivi hakuna duniani, mafuta ya kula. Umeona? Nikawaza kule Kigoma kule kuna michikichi. Tungeweza kutengeneza michikichi tukaivuna ile michikichi tukatengeneza mafuta, tukauza raw materials. Lakini tuna ardhi nzuri ambayo unaweza tukalima alizeti kwa wingi. Leo hii Tanzania tungekuwa ni major export wa mafuta ya kula duniani ukitoa Malaysia na nchi zingine. Lakini viongozi wetu wamekuwa kama vile ni vipofu, wamepigwa na upofu, wanashindwa kuelewa kwamba kilimo ni kitu ambacho kinaweza kikatutoa kama tulikuwa tuko serious. Sasa niseme kitu kimoja tu kwamba viongozi wa Tanzania pamoja na viongozi wa Afrika, tafadhalini tunaomba mkae chini kama wa Afrika, muangalie ni kitu gani ambacho kinaweza kututoa Afrika na mwisho wa siku Afrika ikawa ni paradise tukaishi. Ni dhambi kubwa. Mungu amekupa madini ya aina yote katika bara la Afrika, amekupa bahari, ziwa, mito, ardhi yenye rutuba, mifugo, alafu leo hii bado Afrika tunabakia ombaomba na vile vile kuwaachia watu kutoka nje waweze kutucheka kwamba sisi Waafrika hatuna akili, kumbe wakati sisi ndio tunafanya uchumi wao kuwa mkubwa, sababu kama ni Tanzanite, kama ni dhahabu, kama ni almasi nyingi wanatoa kutoka kwetu sisi, kama ni mafuta vile vile tunao Afrika mafuta. Inakuwaje leo hii Afrika tuchekwe kwamba sisi ni bara la giza, ni bara bovu, kwa sababu ya viongozi wetu wamekosa ushirikiano, viongozi wamekosa mikakati, lakini vile vile wamekuwa ni binafsi wakubwa, wamekuwa na watu ambao kwa kweli wanashindwa kuutilize resources katika nchi yetu na kufanya kwamba nchi hii iweze kutononoka, bara hili au nchi iweze kutononoka. Niseme tu kwamba kwa leo nilikuwa nataka niongee hayo kwamba lazima tuchague ajenda katika nchi. Tumeona kabisa sasa hivi viwanda hatuwezi, biashara hatuwezi, kilimo tunaweza kwa kiwango kikubwa. Tuna kila kitu cha kufanya kilimo kuwa ndio major economy ya nchi yetu ya Tanzania, na tukatoka kimaisha na tukaacha kuwa tegemezi. Ni hayo tu. Naitwa Charles Kiswanta, Chief Mtemi, Comrade Mamba Mnangagwa.